بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa mujibu wa ratiba yetu, leo ilikuwa ni siku ya pili ya darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tumefika katika sura Ash-Shura. Lakini katika darsa ya wiki iliyopita tuliotangazia hapa kwamba wiki hii somo la asira, yani tarikhu al-khulafa ar-rashidin, tutahitaji kiasi cha siku mbili, ikiwemo siku ya leo ambayo ni siku ya darsa ya tafsiri au siku ya pili ya darsa ya tafsiri, na siku ya kesho ambayo ndiyo siku ya darsa yenyewe ya sira. Kwa hiyo leo tutakuwa na darsa juu ya masala ya tarikh. Kama mtakuwa mmelikumbuka hilo, basi mtakuwa mmejiandaa na hilo, maana tulitangaza hapa. Lakini hatutasoma kwenye kitabu. Baada ya kusoma kwenye kitabu, kuna mambo tumeona kwamba lazima tuyatolee ufafanuzi kwanza, alafu ndio tutazame kwenye kitabu baada ya kuisha ufafanuzi huu. Nalo ni jambo la khilafa ya makhalifa waongofu Abu Bakar As-Siddiq, thumma Umar al-Faruq, thumma Uthman dhun-Nurayn, thumma Ali al-Haydar Abu al-Hasanain, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Jambo la khilafa yao, ukhalifa wao. Jambo hili ni jambo la kitarikhi, jambo la kihistoria. Na siku za nyuma wakati tunaanza kusoma kitabu hiki Itimamu al-Wafa fi Sirati al-Khulafa, niligusia kidogo kuhusu jambo la tarikhi, kisha nikasema hili tuliache, tukifika katika sehemu zake ndani ya hiki kitabu tutafafanua. Lakini iliyo sahihi ni ufafanuzi utakiwa uje kwanza. Sasa leo insha Allah tutatumia muda wetu katika kulizungumzia jambo la tarikh, na bilkhusus tarikhu al-khulafai ar-rashidin, historia ya makhalifa waongofu. Na sehemu kubwa muhimu ya kuitazama ni namna gani khalifa wa kwanza alichaguliwa, na hili nyuma yake kuna sababu nyingi sana ambazo tunatupelekea kulizungumzia jambo hili kwa kiasi ambacho tutaona kwamba litaondosha utata, litajenga misingi imara kwa kila mwenye kuitafuta haki na kutaka kujua ukweli. Kiufupi ni kwamba somo la historia kwa wale wasomao halikupewa haki yake. Kadhalika kwa baadhi ya waandishi, somo hili hawakulipa haki yake, na wengi Wanaikiuka misingi ya kielimu ambayo inatakikana iwepo kwa msomaji wa tarikhi au wa historia, bali hata kwa mwandishi wa historia kabla ya msomaji. Watu wengi wameshindwa kulisimamia jambo hili kiuaminifu. Matokeo yake pakazalikana mambo mengi ambayo si sawa, ya kimakosa, bali mengine yameingiwa na watu wenye nafasi, wenye maarifa, wenye ilmu katika fani nyingine. Hatusemi kwamba tumewazidi maarifa, tumewazidi elimu. La, si kila anayekosea katika jambo basi hana elimu, au yule anayejua usawa ulivyo basi atakuwa ndo amemzidi kielimu. Hicho ni kitu kingine, kuwa mtu ana elimu alafu akawa ameteleza mahali, na suala la kuwa hana elimu au kazidiwe elimu na bwana fulani. Hivi ni vitu vile tofauti. Na ndio maana leo katika ulimwengu utapata ukosoaji wa mambo mbalimbali kutoka kwa watu wa kawaida tu wenye elimu za kawaida, pengine wakawakosoa wanawazuoni wakubwa wakubwa wa madhehebu ambazo wao hawakubaliani nazo, huku wakikiri kwamba hawakuwazidi elimu, bali hawajafikia hata pengine ushri katika mishar ya elimu zao. Kwa ni jambo liko linafahamika. Kwa hiyo kama ilivyokuwa huko utaratibu huo uko katika mambo mengine, basi katika tarikhi pia jambo hili lipo. Sasa kwa kuwa sisi tunasoma na twahimizana tusome, twende katika maktabati tukasome ilmu. Huko katika maktabati za kielimu, maktaba za elimu, kuna vitabu, na miongoni mwa vitabu vilivyopo ni vitabu vya historia. Huyu unayemuhimiza aende akasome, ataisoma vipi historia? Kaifa yaqra'u at-tarikh? Ataisomaje tarikh? Awe na jambo gani na msingi upi? Kwa lazima umwandae namna ya kuweza kuendea jambo. Kama vile unavyomwamrisha mtu swali, hajui chochote, lazima umpe misingi aswali vipi, kabla ya kuswali atakiwa afanye nini, alafu ndio aende kwenye hiyo swala. La sivyo itakuwa ni fasadun kabir, uharibifu mkubwa utapatikana katika masaili yote kuna namna hiyo. Kwa hiyo unapomwamrisha mtu nenda ukasome, someni vijana, rudini kwenye tarikhi, alafu ukalielekeza jambo hili kwenye akili zao, tumieni akili zenu bwana, msome, mtumie akili zenu bwana. Tadhbahuhu bila sikini, wewe unamchinja bila ya kisu, unamnyonga wewe. Aende akasome tarikhi kwa kutumia akili yake. Muwe mnajiongeza, kisoma pia unajiongeza. Haya ni maneno yapo kwenye mitandao, utakuta watu wanadhihiri wanazungumza. Yuko mmoja anakaa na mrengo wa kishia, simjui nani, anazungumza anasema hivi, mwajua kwamba Mtume swalla salam hakuzikwa isipokuwa na maswahaba 19? Mwajua jambo hilo? Nendeni mkasome kwenye tarikhi. Wewe mwenyewe hujajua, wewe mwenyewe unazungumza hujajua, alafu wenzako ndio wakasome tarikhi ipi? Waambie kwa misingi ipi? Hawa wanaoambiwa wakasoma kwenye tarikhi ni kina nani? Wana uwezo gani? Mbona uambiwe wakasome mambo ya engineering, mambo ya umeme na nini, wakasome ukweli, wakawe mafundi, wakafungue matransformer na nini? Si wakasome vitabu vipo? Kwani vitabu vinavyohusu mambo ya umeme hamna? Hebu kwa maskuli waambieni watu kwamba kasomeni kwenye mabuku huko ya mambo ya umeme huko, ili muwasaidie mafundi wa TANESCO kupikia shoti kwenye transformer, uende ukatengeneze pale. Rahisi. Mbona jambo hili la dini tulichukulia kimaskhara na mzaha mzaha namna hii, kwamba mtu yote za kusoma akatumia akili yake akafahamu akaona haki iko wapi? Tumepewa akili, afala taaqilun. Qur'ani tayari ishatuhimiza tutumie akili sisi. Sasa hiyo akili haitaki kwenye umeme.
Hakuna mabuku ya mambo ya tiba huko, utabibu. Mbona amwambie watu wakasoma ili wao wahudumia wananchi huko vijijini, wakina mama wanaojifungua barabarani, wengine wakawafanyia watu operation. Si mabuku yapo yamejaa, na YouTube pia imeeleza pale mwongozo tutapata, kila mmoja za kwa daktari akakaa nyumbani. Ya nini kwenda kulipa school fees na kusoma huku na huku? Kumbe kila kitu kipo hivi leo. Sasa hizi fikra zimekuja na watu wanazichangia kwa nguvu sana, kwa sababu linalozungumziwa ni jambo la dini ambalo halihitaji utaalamu. Mtu yoyote anaweza kulizungumzia, mtu yoyote anaweza kutoa maoni yake, kwa sababu jambo la dini liko kiholela. Wao wanadhani namna hiyo. Kuna watu wanadhana namna dhana mbovu kabisa. Nataka kuwaambia hakuna kitu chenye mpangilio madhubuti na mipango imara na utaratibu wa ajabu wa aina yake kama utaratibu wa elimu za Kiislamu. Hakuna elimu yoyote. Si wanawazuoni wa Kiislamu wameandika historia? Hata wanawazuoni wa kikafiri pia wameandika historia. Wallahi wa billahi, huwezi kufananisha mpangilio wa historia ya Kiislamu na mpangilio wa historia za watu wa magharibi na makafiri kwa ujumla. Hawana mpangilio, bali wao wameiba kutoka kwa Waislamu. Hawana mpangilio. Ukisoma historia zao ni za ovyo kabisa, ovyo kabisa, hazina vigezo vyovyote. Na ndio maana wengi katika watu wa historia wanaosoma historia ya kilimwengu hii maskuli huko hawana historia madhubuti, hasa hata kuhusu nchi zao tu. Miaka 500 iliyopita ilikuwaje? Watategemea habari za wazungu wameandika hivi, uongo mwingi, maneno ya kugongana, yasemekana yasemekana, miaka 500 tu, usirudi miaka 1000 nyuma. Na ndio maana wengi wanaozungumza watazungumzia historia ya Europe, kipindi cha kati, kipindi cha gani huko, historia ya Afrika ilikuwa hivi hivi, inasemekana kuna mzungu mmoja kaandika hivi kwenye Periplus, kasema hivi na hivi na hivi, basi tu habari za kuundaunda, lakini hawana habari kamili juu ya mambo ya kale, na uchunguzi bado unaendelea wa mambo mbalimbali. Wakati Waislamu walishavuka huko. Habari za miaka 1000 kwa Waislamu ni habari za juzi. Hivyo hivyo katika masaili ya sheria, Mwingereza na wengine wameiba sana kwenye sheria ya Kiislamu katika mambo mbalimbali, mambo ya kiustawi wa jamii, mambo ya makosa ya jinai, mambo ya uthibitisho wa ushahidi, mambo ya ushahidi, kuhakiki madai na kila kitu, mpaka kutoa hukumu wameyakuwa kutoka kwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wana mpangilio madhubuti kabisa katika jambo la dini yao. Hivyo hivyo katika elimu za mirathi na mingineyo, mambo ya ustawi wa jamii, mambo ya hadhana na malezi na kila kitu. Sasa anayedhani kwamba kwenye Uislamu ni vurugu tu, mtu anaweza akaamua akajisomea tu mwenyewe alafu akaja akazungumza. Wewe zungumzia historia za mambo ya kabla uhuru, baada ya uhuru, basi. Lakini usitaki kuzungumza historia ya Kiislamu kama historia ya uhuru wa nchi fulani. Uislamu una taratibu zake na njia zake katika kila fani. Hili ndilo ambalo nataka kulitanguliza kulizungumzia. Kwa maana hiyo basi, kabla ya kuzungumza chochote, tutaka tuwatoe baadhi ya watu katika jambo la kihistoria na waingie baadhi yao. Hii ni elimu. Miongoni mwa sifa muhimu sana anazotakiwa kuwa nazo mtu anajishughulisha na mambo ya tarikhi na historia ya Kiislamu, moja katika vitu vitakavyomsaidia awe na maarifa ya namna ya kuweza kuamiliana, kutaamali au kuamiliana na vyanzo vya msingi vya historia ya Kiislamu. Yawe na maarifatu taamuli maa almasadir alasasiyya litarikh, awe na uelewa wa kuamiliana pamoja na vyanzo Vya msingi vya historia, warujui ila almasadir alusuliyya, awe na maarifa ya kuweza kurudi katika vyanzo vya asili, wa maarifatu maratibiha, awe vile vile na uelewa wa kujua ngazi na daraja ya hivyo vitabu, kwamba vitabu pia hivi na hizi masadiri, si vitabu pekee, hizi masadiri hizi ziko katika ngazi na daraja tofauti tofauti. Lakini pia katika hii nukta ya kwanza, maana kuzalisha nukta 4 mpaka 5, huyu huyu mtu mmoja awe na maarifatu kaifiyati naqdi arriwayati wal asanid, awe na uwezo na utambuzi, awe na weledi juu ya ukosoaji, ile chain ya wapokezi na asanidi zile, awe na uwezo huo. Nitajaribu kuzifafanua katika sehemu nyingine inayofuata ili ifahamike zaidi. Ukitaka kuingia katika somo la historia ya Kiislamu, ili uwaelewe wanawazuoni wa Kiislamu namna walivyoandika, lazima ujue vyanzo vya asili kwanza vya jambo la historia ni vipi, maegemeo yao hao na machimbuko yao, wamechukua wapi hizi taarifa. Maanake tarikhi ni taarifa zinazohusiana na mambo na watu na matukio ya wakati uliopita. Wewe si huko sasa hivi pia utakuwa historia, na waliokutangulia tayari washakuwa ni historia, ni hadithi imepita. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ya kuvijua hivi vyanzo vya taarifa, vyanzo vya msingi vya kujua hizi taarifa, na uwezo wa kuweza kurejea hivyo vyanzo, uwezo wa kuweza kuvirejea hivyo vyanzo, hayo masadir, uwezo huo uwe nao wa aina mbalimbali, kama kwanza kuvijua, alafu waweza wewe kuvifikia, na kama ni vya maandishi basi uweze kuvisoma na uwe na uelewa juu ya ile lugha iliyoandikwa. Na kila watu na kila zama wana lugha zao. Lakini pia uwe na uwezo na uweledi juu ya upambanuzi wa habari kwa misingi ya naqdi ar-riwayat wal asanid. Kama hili jambo la kwanza huna, kaa pembeni. Jambo hili huna, usijifanye mtafiti katika mambo ya habari na mambo ya tarehe, kaa pembeni. Nadhani tunaweza kutoa zaidi ya watu milioni 59 katika milioni 60. Sio milioni 60? Hiyo milioni 59 ni kama mashil hal. Kwa nyote kaeni pembeni. Bali tukisema wabaki watu wachache wasiovuka 100 katika nchi yenye watu milioni 60, itakuwa pia sio mujazafa. Nadhani katika nukta hii nimeeleweka. Kitu kingine, ili mwanahistoria awe bingwa au mtu awe ana uwezo sasa wa kuizungumzia historia ya Kiislamu, katika sifa anazotakiwa kusifika nazo ni al-amanatul ilmiya, awe ni mtu mwaminifu kielimu. Na hii ni sifa muhimu sana kwa mtafiti yoyote, kwa sababu ni tabia ya kimaumbile ambayo mtu huumbwa nayo. Mtu anaweza akawa na hiyo elimu na uwezo hayo aliyoyataja, lakini si mwaminifu kielimu, hana amana ilmia. Anaweza kuchukua maneno ya huyu akayakata, maneno ya yule akayageuza, akapindua. Na hii ni kwa sababu ana kitu katika nafsi yake, ana malengo anayokusudia. Huyu hawezi kuwa ni mtafiti katika jambo la historia, kwa sababu hataleta jambo la maana, hataleta jambo la kunufaisha Uislamu na Waislamu. Huyu ana malengo binafsi, ana chuki binafsi, Ana upenzi binafsi, ana muyulati zake. Mtu akishasifika na sifa hizo katika uandishi wake, basi hatafaa katika kuzisoma habari zake na kuzifanya kuwa ni tegemezi. Wako waandishi wa aina hiyo, tutakuja kuwaona biidhnillah. Hii sitaelezea sana. Nukta ya tatu, katika nukta muhimu sana, zote zinamuhusu nani? Mtu anayetaka kuingia katika elimu ya historia na kuizungumzia historia ya Kiislamu, ni lazima juhudi binafsi zitumike katika jambo la utafiti. Jambo hili halimuhitaji mtu mvivu, mtu wa porojo, mtu wa kukaa maskani muda wote na kwenye vijiwe. Mtu ambaye akili yake imetulizana katika kufanya utafiti wa jambo la dini. Nataka muda uishi na mambo haya fatra min zaman, kipindi katika wakati, ufuatilie, ufuatilie, ufuatilie. Jambo la tatu hilo, sisi tutakuwa tushatoa watu wangapi mpaka hapo? Watu watoka tu, wanamwagika tu, kila ukizungumza watu wanamwagika tu. Kitu kingine katika mambo muhimu ni maarifatu taraiqi ahli alilm wa manahijihim fi alistidlal wa tartibi almasail alilmiyya. Sasa hii ni sifa ya ndani zaidi sasa, ambayo itarudi kwenye ile sehemu ya kwanza, mtu kuwa na ujuzi na utaalamu wa kujua mifumo ya wanawazuoni katika uandishi wao wa mambo ya kihistoria na namna ya kutoa dalili na mpangilio wa masaili ya kiilmu, namna mambo yanavyopangiliwa. Na hizi ndiyo sifa muhimu, hii katika sifa muhimu sana, la sivyo utakorogwa na mambo. Pengine una maalumati, unajua hiki, unajua lugha, una amana, una bidii, lakini kinachokushinda wewe ni namna ya kujua mifumo, namna vitabu na elimu ya historia, namna ilivyopangiliwa katika vitabu vyake na mifumo yake, kwa sababu mfumo wa fulani sio mfumo wa fulani, kila mmoja amepita katika mfumo wake. Kwa mfano, alimamu Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala ni katika wanawazuoni madhubuti sana katika jambo la tarikhi, katika wanawachuoni wa Baghdadi pale. Ana kitabu cha historia ambacho yeye amefariki mwaka 310, mwanzoni mwa karne ya 4, mwaka 310. Ameishi katika karne yote ile ya tatu mpaka kuingia kwenye karne ya 4 akafariki. Katika ulama usalafi, naye ni bingwa katika ilmu ya tafsiri ya Qur'an, bingwa katika mambo ya tarikh na elimu nyingine, na ameandika vitabu vile vile katika mambo ya aqida na tauhid, ameandika rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imamu Ibn Jarir mfumo wake ameueleza mwanzo kabisa wa kitabu chake, na kitabu hiki hakiwafai ila wasomi. Mtu akiwa mjinga alafu akikueleza kwamba mimi bwana nimesoma kwenye kitabu cha Ibn Jariri mwenyewe kasema hivi, Tarikhu Rusuli wal Muluk, Tarikhu al-Umami wal Muluk, au Tarikhu Rusuli wal Muluk, ni majina mawili. Katika kitabu chake hiki yeye ameanza kuzungumzia habari ya kuumbwa usiku, mchana, yani al-kaun, mito, milima, vitu gani vitu gani, mpaka akaeleza habari za kuumbwa Adam. Akamuelezea Adam na dhuria yake na kila kitu, akaeleza mpaka Adam kuteremshwa katika ardhi kutoka mbinguni, akaeleza habari na mambo yaliyojiri, habari za mitume, habari za wafalme. Lakini katika utangulizi wa kitabu chake kwenye ukurasa wa kwanza pale mwanzoni tu asema hivi: fama yakun fi kitabi hadha min khabarin dhakarnahu an ba'd al-madin mimma yunkiru qari'uhu au yastashni'uhu sami'uhu min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi as-sihha falyalam annahu la yu'ta min dhalika min qibalina wa inma utiya dhalika min ba'd qibali naqilihi wa anna inma addayna dhalika an nahwi ma uddiya ilayna. Au imekuja min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi as-sihha wala ma'nan fi al-haqiqa falyalam annahu lam yu'ta min dhalika min qibalina inma utiya dhalika min ba'dhi qibali naqilihi. Anasema hivi, jambo lolote lililokuwepo kwenye kitabu changu hiki katika taarifa tulizozitaja kuhusu baadhi ya watu waliopita, miongoni mwa habari ambazo msomaji ataziona ni ngeni au atasikia kigegezi mwenye kuzisikia kwa ajili ya kwamba hakujua, hakuona wajihi wowote wa usahihi wala maana katika uhakika, yani habari haijamngalia, haiko sawa na kile anachokijua, kwa sababu kuna vitu tutavitaja pia vile vile ambavyo msomaji wa taarikhi atakiwa avijue. Sasa akishavijua hivyo, alafu akikuta kuna utofauti, asa basi mtu huyo ajue kwamba mambo hayo hayakuja kutokea upande wetu, sio sisi kwamba tumejiandikia tu, hayo yameletwa na baadhi ya waliotuletea habari, na sisi tumeyaandika kama tulivyoletewa. Wa anna innama addaina dhalika an nahwi ma uddiya ilaina. Hiyo ndio manhaji yake. Habari yoyote nitakayoletewa mimi nitaiweka pale, kaisema mtu fulani, bwana fulani Abu Mikhnaf asema hivi, fulani naye asema hivi, Saif bin Umar al-Dabbi al-Burjumi asema hivi. Kwa hiyo mimi simo, wewe mtafute Saif bin Umar ni nani, ujue taarifa zake zapokewa vipi. Hilo ni jukumu lako wewe, mimi naweka tu hapa. Ushamtafuta Saif bin Umar wewe? Ushamjua nani? Sasa utasema Bin Jarir kasema, kasemaje? Wapi? Alipoeleza vipi? Habari kutoka kwa nani? Yani wewe useme kwamba mimi leo nitaka niandike taarifa zilizojiri kuhusu kupatikana uhuru. Nitawatembelea wazee wote walioishi katika kipindi cha kabla ya uhuru. Kwa mimi nitaandika kama watakavyonielezea. Kwani hakuna wazee waongo? Hakuna. Ukifika pale kwa sababu wazee wake atakudanganya. Danganya tu, kudanganya. Sasa wewe waandika bwana fulani bin fulani kasema hivi. Akaja bwana fulani bin fulani kasema hivi. Hivyo hivyo. Utakuta habari hii yagongana na hii na hii yagongana na hii na hii yagongana na hii. Sasa usinituhumu mimi, mimi nishakwambia ni bwana fulani kasema, mfuate. Si kwamba kuna masuala ya kumfuata, la, ujue hao watu ni kina nani na je habari zao zinapokewa, zinakubalika au hazikubaliki. Katika mumayizati wa taarifa za Kiislamu na masala ya upokezi wa habari, Waislamu, wanawazuoni wa Kiislamu walitoa juhudi kubwa sana ya kuweka daftari maalum, madaftari maalum ya kuorodhesha watu pamoja na kudhibiti vizazi na vifo vyao na taarifa zao muhimu. Katika taarifa muhimu sana ambazo hivi sasa watu wanazikosa, hawazielezi na wanasikia vibaya kuzieleza, lakini wanawazuoni wa Kiislamu walizieleza, Ni tabia na mienendo na mielekeo ya watu. Fulani bini fulani bini fulani, huyu bwana alikuwa ni bingwa wa uongo, akikaa maskani kaza kudanganya watu. Sawa, wao walikuwa wakieleza. Sasa hivi watu waeleza, huyu babake fulani bwana atakuwa. Hatusemi kwamba watu wazungumzie watu namna hiyo, sawa, lakini kwenye taarifa za Waislamu kuhusu mambo ya habari, na kila ambaye habari ilimgusa au ilipita kwake ameelezwa katika kila fani, na wameelezwa zile details zao kamili. Na kama mtu hakuelezwa kwa ukamilifu, huyo hajulikani kwenye uwanja wa elimu. Pia kuna taarifa hiyo kwamba huyu bwana wanawazuoni wote hawakumueleza huyu, huyu hayumo katika uwanja wa elimu, hayumo. Kwa hiyo taarifa zipo, zimedhibitiwa, hasa hasa katika kipindi kilikuwa kilichohitajika taarifa za msingi, na ndiyo maana tuna uwezo wa kuzifafanua na kuzijua hadithi na habari za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tukasema hizi kweli zimethibiti kutoka kwake na hizi hapana. Kwenye Uislamu ujasiri huo upo kwa sababu ya udhibiti wa taarikhi. Naona mazungumzo yatakuwa marefu, lakini nataka kuthibitishia kwamba wewe unajishughulisha na masala ya elimu ya historia na unataka kuwahimiza watu warudi wasome historia, basi wape watu nyenzo za kuweza kusoma historia, na mtu ajijue mwenyewe kwamba mimi naweza au siwezi. Kama siwezi, nataka kuweza, nipite njia ipi ili niweze? Haya tuliyotaja, baadhi tuliyotaja ni miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika kwa mtu anayetaka kuzungumzia historia ya Kiislamu au anataka kuandika historia ya Kiislamu. Usije kusema mimi nimeamua niandike historia ya Kiislamu kwa sababu umemaliza diploma ya Islamic knowledge, kwa sababu una diploma ya ualimu wa sekula. Mbona una hofu wewe? Historia ya Kiislamu ipi unataka kuiandika wewe? Huyu ni mtaalamu wa historia ya mambo ya Kiislamu. Kwa elimu ipi? Hatuzungumzi kwa dharau. Mbona wanaosoma madrasa wakitaka kufanya takhasusati kama hizo mnawapinga kwamba hawakusoma skuli? Mtu asome atakavyosoma, lakini bado hajajua kwa sababu wazungu hawajamsomesha au hawajasoma kwenye mifumo ya wazungu. Kwa hiyo hawa ni wajinga. Unajua mashekhe hawa, maustazi hawa. Lakini nyinyi mna ujasiri wa kuingia katika elimu za Kiislamu. Mzungu gani aliwapa ujasiri huu? Tumeelewana? Kwa hiyo kunyofoa nyofoa tu kwenye Islamic knowledge ukafanya kwa kujua Kiingereza, kwa sababu historia imeandikwa na Waingereza pia na wasiokuwa Waingereza wanaojua Kiingereza, basi hilo ukadhani linakutosheleza. Taadab, kuwa na adabu, heshimu elimu ya dini. Na tukifungua milango hiyo, wallahi uharibifu utakuwa ni mkubwa mno, kwa sababu wataingia katika jambo hili watu wasio na sifa wala vigezo, na wataharibu. Wewe andika historia ya uchumi wa Europe, historia ya maendeleo ya Europe, historia ya uchumi ya Afrika, historia ya watumwa, na hivyo vipande vya kuungaunga, nukuko kutoka kwa wazungu na watu wengine, hata wazungu wenyewe wasema, hata wazungu wenyewe wasema. Kwa nini pia? Kwa sababu ukiangalia miji yetu, Uislamu ulifika mapema mapema sana, lakini katika balaa kubwa ambalo tuseme ni mtihani uliingia katika pande zetu, watu wa humu wengi hawakuwa na nashati ya uandishi. Sasa watu wameandika, watu wameandika, lakini ni vipande vidogo sana ukilinganisha na Uislamu ambao ulifika mbali zaidi katika nchi za Spain na Al-Maghrib Al-Aqsa, huko Ad-Dar al-Bayda, Casablanca na sehemu nyingine, au Uislamu umefika mpaka Spain. Ukiangalia wanawazuoni wa Spain kwenye karne ya 4 ya 5 na kuendelea, nashati yao kielimu ni kubwa na uandishi wa fani mbalimbali ni kubwa, ni mkubwa zaidi kuliko Ukanda wa Afrika Mashariki. Huwezi kufananisha kabisa. Magharibi inafananishwa na Mashriq Baghdad na sio Afrika Mashariki, na masafa ni karibu. Ukiangalia kutoka Hijaz, kutoka Yemen kuja Tanzania, yani kuja Afrika Mashariki, mwambao huu ni karibu kuliko kutoka Hijaz uende mpaka Spain, tena kwa kupitia al-Bahru al-Mutawassit. Sawa, al-Bahru al-Mutawassit, Mediterranean Sea, kupita huko, au upite kwenye majangwa ya Sahara huko Algeria wapi mpaka uingie Spain. Mbali, masafa ni marefu. Kwetu karibu. Lakini ukifanya mizani, uwiano wa vitabu vilivyoandikwa, ukiwatazama kina Ibn Hazm, ukiwatazama kina Imamu Ibn Abdul Barr, ukiwatazama kina Imamu Al-Qurtubi na wengine mfano wao, kina Ibn Rushd Al-Hafid na muallafati zilizokuja Ibn Al-Arabi na wengineo, huwezi kufananisha na historia huko kwetu. Kwa hiyo ni iko duni sana, na bado tuko duni kabisa. Sema hao jua Kiarabu, bali hata katika lugha yetu bado tuko nyuma. Kwa hiyo mwandishi wa kihistoria akitaka kuzungumza mambo ya miaka 1000 nyuma kwenye historia ya mwambao wa Afrika Mashariki, ana kazi kubwa mno, na mategemeo yake makubwa atakuwa ni kwa watu hao hao upande wa magharibi, kina Ibn Batuta walikuja karne ya 8, kina Al-Mas'udi walikuja karne ya 4 Hijiria, sawa, na mfano wa watu kama hao. Kwa hiyo kujua manahiji za muallifin ni jambo muhimu sana. Sasa ushamjua al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari na hali yake ndiyo hiyo ya uandishi wa kitabu chake. Suali, wakiweza? Shekhe wako akikwambia kasome katika tarikhi ya Ibn Jarir al-Tabari na hakukupa namna ya kuweza kusoma, atakuwa akakusaidia au anakwenda kukuua huko, anakwenda kuimaliza dini yako.